Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sina mashaka na wewe Bwana, hata leo unafanya, hata leo unatenda Yesu, hata leo unatenda. Ndio maana Bwana, sijachoka kusema Bwana unastahili heshima, unastahili sifa za moyo wako, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili Yesu. Hallelujah. Alilipa deni zangu kwa
Yesu Kristo, naweka wakfu roho yangu kwa damu yako Yesu Kristo. Sakafu na ardhi, kuta na paa na benchi na kila kitu kwenye chumba hiki naviweka wakfu kwa damu yako Yesu Kristo, na ardhi ya mahali hapa naiweka wakfu kwa damu yako Yesu Kristo. Anga la mahali hapa nalinyunyizia damu ya Yesu, nikiliweka wakfu kwa ajili ya kusudi lako takatifu. Kialika malaika wanaohusika na huduma hii wakae pamoja nami sasa. Na Roho Mtakatifu, ninaweka wakfu moyo wa kila mmoja anayesikia sauti hii, kae kama udongo mzuri, na maneno yako kutoka kama mbegu, na akazae matunda, na matunda yake apate kukaa. Kwa damu ya Yesu ninavunja na kuharibu kwa damu ya Yesu nguvu zote za giza. Kwa jina la Yesu nakata mawasiliano yoyote na kuzimu kwa damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu kila kiungo kinachotumika kipepo kwa damu ya Yesu ninakiharibu. Na kwa jina la Yesu navunja kamera na televisheni zote za kuzimu zinazofuatilia huduma hii. Nguvu zako ninazihitaji, Roho Mtakatifu, nifunike na nguvu zako, upako wako ukae juu yangu kuanzia utosini mwangu mpaka uwalini mwangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tie nguvu mikono yangu kwa ajili ya huduma yako. Roho Mtakatifu, wingu la uwepo wako ninaomba likamfunike kila mmoja, wewe uliye mwalimu mkuu, na ukaweke kiu ndani ya moyo wa kila mmoja kwa damu ya Yesu, akitaka kujua wewe zaidi na zaidi. Nami kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninavunja na kuharibu maagano yote yanayoshika masikio ya watu hawa ili wasielewe na maneno yako. Kwa masikio yakawe wazi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, fahamu hizi zikawe huru kwa ajili ya kupokea maneno yako. Nguvu zako zikatamalaki mahali hapa, utukufu wako Yesu ukawe pamoja nasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaweke kwenye fahamu zangu yale unayotaka kusema na wana wako jioni ya leo, na kwa damu ya Yesu nikumbushe yale unayotaka kusema na wana wako jioni ya leo. Nguvu zako nikizihitaji na nikitakasa na madhabahu kwa damu ya Yesu. Ni katika jina la Yesu ninaomba. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 29. Sura ya Wafalme wa Kwanza sura ya pili. Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa 12. Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa 12. Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa 12. Biblia inasema, basi Suleiman katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na ufalme wake ukawa imara sana. Nitasoma tena Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Sura ya 29 ya kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Leo nitasoma mistari mingi kidogo ambayo labda itakuendesha kwenye siku zingine. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Nyakati wa Kwanza sura ya 29 kuanzia mstari wa 23. Biblia inasema, ndipo Suleiman akaketi katika kiti cha enzi cha Bwana awe mfalme badala ya Daudi babaye, akafanikiwa, nao Israeli wote wakamtii. Ukisoma sasa hiyo Nyakati sura hiyo nimesoma 29 23. Ukisoma 28 mstari wa 5, 28 mstari wa 5, Biblia inasema, tena ilimridhia mimi ili kunitawaza niwe mfalme juu ya Israeli wote. Tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa wana wengi, amemchagua Suleiman mwanangu ili aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme wa Bwana juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tena kitabu cha Kutoka sura ya 11. Niweke tu moyoni hii mistari. Naamini ni mistari ambayo Roho Mtakatifu ataitumia kusema nasi jioni ya leo. Kutoka sura ya 11 ule mstari wa 4 na wa 5 nasema, Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, Na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tena kitabu cha Mwanzo. Niweke, najua ni mistari mingi, lakini itatuendesha kama sio siku tatu zote hizi, siku mbili. Ukisoma mstari wa 10, sura ya 17 mstari wa kwanza, anasema Ibrahim alipokuwa mtu wa miaka 90 na kenda, Bwana akamtokea Abraham
Abraham
akamwambia, mimi hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ni samani, sura ya 18 mstari wa kwanza. Sura ya 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahim karibu na miaroni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 19 mstari wa kwanza anasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Naomba nikuongezee mistari mingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nitasoma Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ya pili. Kwa sababu nikisha saa nyingine ukishaanza kuchemka kusoma hii mistari inakuwa shida. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikusomee tena Habakuki, alafu nitasoma Daniel, alafu tutaanza kuongea. Habakuki, au tusome kwanza Daniel, alafu tutasoma ile Habakuki. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Daniel sura ya pili mstari wa 46. Daniel sura ya pili mstari wa 46. Daniel sura ya pili mstari wa 46. Biblia inasema, ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Daniel, akatoa amri wamtolee Daniel sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Daniel, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadrach na Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma tena Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Habakuki 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma tena kitabu cha Ule mstari ambao ndo kama mstari uliobeba semina wa tunaurudia kila siku, Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 16, ile mistari mitatu ninaisoma ili ikae ndani ya moyo wako kwa sababu ndio imebeba. Mathayo 16:16 mpaka 19 anasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mistari ya mwisho kabisa ninaisoma ni Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26. Anasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika moja wakae juu ya uso wa nchi, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bado haujaja, ngoja nikuongezee tena mstari mwingine. Tutasoma ile Ufunuo wa Yohana sura ya 13, tutasoma mstari wa 2 na wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Imetusaidia sana hii mistari yote hii. Ina maana siku hizi zingine tatu tutakuwa tunakumbushana. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 2 anasema, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Mstari wa 7 anasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza kwamba ufalme ni nchi kabisa, ipo, lakini iko kwenye ulimwengu wa roho. Na Yesu alipokuja duniani, kitu cha kwanza, kitu cha msingi alicholeta, unamuona kwenye matamshi yake kila wakati anasema nimekuja kwa ajili ya huo ufalme. Hata ile hotuba yake ya kwanza kabisa unamuona anasema tubuni, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Ukisikiliza hotuba zake nyingi unamuona kabisa kusudi lililomleta ni kuleta ufalme wa Mungu. Na nikasema wengi huwa wanachanganywa na mistari, nikakwambia ukisoma mistari inayozungumzia habari ya ufalme wa Mungu iko mingi, lakini imegawanyika kwenye makundi mawili. Mingine inasema tutaingia kwenye ufalme baada ya kufa au baada ya unyakuo, alafu tutaingia. Mingine inasema tutaingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ile nilikuambia kwamba tutaenda mbinguni, ni makao makuu tu ya hii serikali ya kifalme, na kule tutaenda kweli, lakini ukisoma Biblia tutaenda kwa miaka 7 tu, alafu tutarudi tena hapa. Na kule ni kwa sababu tu ya sherehe ile ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu aliumbiwa dunia na ataishi duniani milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiacha ile ya kwenda tu ile miaka 7 na kurudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na tulizungumza sana habari ya uwepo wa ufalme kwenye ulimwengu wa roho, na nikasema hizi falme ziko za aina mbili, inaweza kuwa ufalme wa giza au ufalme wa nuru. Na nikasema athari na madhara ya kuishi kwenye eneo ambalo ulimwengu wa roho unatawaliwa na ufalme wa giza wakati wewe ni raia wa ufalme wa mbinguni. Tulizungumza sana shida zake, kwa sababu ule ufalme utakuwa unatawala mifumo yote, na saa nyingine milango mingi itakuwa inafunga kwa sababu tu wewe sio raia wa ule ufalme ambao unaotawala. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia ukisoma ile Mathayo sura ya 7, Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake kuomba, akawaambia ombeni. Kitu kimoja alichowaambia, semeni ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe.
Ule mstari unasema tu tuombe ufalme uje, lakini hauelezei tunaombaje. Lakini nilikwambia hii mistari ya kwenye Mathayo sura 16 ndio inatuonyesha utaratibu wa kufuata ili tuweze kuleta ufalme wa Mungu kwenye eneo. Nilikwambia ufalme wa Mungu unaweza ukawa very focal. Hata ufalme wa giza unaweza ukawa very focal. Unaweza ukawa mtaa wote haupo, lakini uko kwenye nyumba yako. Unaweza, ni jinsi unavyoleta. Unaweza ukawa kwenye mtaa wako tu ndio upo, lakini kwenye mji haupo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawepo ofisini mwako tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme wa giza ni hivyo hivyo. Unaweza ukatawala mji mzima, lakini unaweza ukatawala kwenye mafungu mafungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema ni mambo matatu ambayo ndio tunayapitia kwenye hii semina aliyosema Yesu wakati anamwambia Petro na wale wanafunzi wake. Alimwambia kwamba nitalijenga kanisa langu, moja. Ya pili akamwambia malango ya kuzimu hayatalishinda, mbili. Alafu ya tatu anamwambia nitakupa funguo, lolote utakalolifungua litakuwa limefunguliwa. Hizo ni hatua tatu muhimu, na sisi hatukuanza kwa jinsi zilivyojipanga. Tulianza kuzungumza ile habari ya anayosema malango ya kuzimu hayatakushinda. Tumekaa hapo kwa siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na jana na nilikwambia kinachomaanisha pale ni kwamba hatua ya kwanza ni kwamba hakikisha kama unataka kujenga ufalme wa Mungu uje sehemu, hakikisha kwanza kama hilo eneo lina ufalme wa giza, hakikisha kwanza umeuondoa ule ufalme wa giza. Ndiko tulikosema. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajifunza taratibu za namna ya kuondoa ufalme wa giza. Nilikwambia hilo si swala ashukuriwe. Nilikwambia mabadilishano ya kiumiliki kwenye ulimwengu wa roho si swala la nguvu, ni swala la kisheria. Na tukazungumza habari ya damu ya Yesu, jinsi inavyoweza kushughulika na sheria. Tulizungumza damu ya Yesu kama damu ya ondoleo, na nikakwambia inavyoweza kuondoa mifumo ya sheria iliyosukwa na agano na katiba kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulizungumza damu ya Yesu kama damu ya agano jipya, alipokuwa anawaambia kikombe hiki kunyweni, kwa sababu hiki ni kikombe changu cha agano jipya. Biblia sehemu nyingine inasema, ya Kiingereza inasema this blood for the enactment of the New Testament. Enactment ndio nilikwambia ni sawasawa na kile kitendo, imetungwa sheria bungeni, wamekubaliana nayo wabunge, haiwi hai mpaka rais atie saini. Akitia saini ile sheria inakuwa hai. Na jana nilikwambia kwenye ulimwengu wa roho kinachouisha sheria ni damu. Kwenye ulimwengu wa giza ni damu za viumbe mbalimbali, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni damu ya Yesu ndio inayouisha sheria kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliingia kwenye maombi kwenye tulipokuwa tunafanya, na nilikwambia lile zoezi kutokeana na mtu na lango ulikuwa unalishughulikia yanaweza likawa ni kitu cha muda mrefu, inaweza ikawa ni maombi mafupi na namna Roho Mtakatifu anavyokuchukua, lakini inaweza ikakaa hata wiki mbili ndio ukamalizana na hiyo vita ya kuondoa ufalme sehemu, kufuata zile hatua. Wengine mpaka leo bado wana huo mzigo. Ukisikia mzigo bado upo, endelea tu. Kama umekwama, nilikwambia kwenye hatua moja, ng'ang'ana hapo hapo mpaka upewe line clear ya kusogea kwenye stage nyingine. Usisogee, pambana hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ukifika mwisho utajua umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni hatua ya kwanza ya malango ya kuzimu haitakushinda, kwa sababu nilikwambia nguvu na ufalme wote wa giza huwa uko concentrated, umekaa kwenye malango. Ukiyashinda yale, umeweza kuondoa, kuufumua kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili ni ile aliyoisema, akasema nitalijenga kanisa langu. Mwambie mwenzako nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ni hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Umeshapambana, umeondoa ufalme mgeni kwenye eneo. Hatua inayofuata
Ni ile aliyosema nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia siku moja, nikakwambia tunapoingia kwenye ufalme kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu haitufanyi tu tuwe raia wa ufalme. Kusoma kwenye Biblia kule Ufunuo anasema inatufanya tuwe wafalme, hatui raia wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Yesu alipokuwa anawaambia nitalijenga kanisa langu, nilikwambia hakuwa anamaanisha atawajenga Wakristo au wapendwa au walokole. Nilikwambia neno linalotumika hapo kwenye Biblia za lugha zingine, kuna neno linaitwa eklesia. Bwana Yesu asifiwe. Eklesia kwenye ule ufalme wa Rumi, yule mfalme alikuwa na kama baraza lake la mawaziri, naweza kusema kama mawaziri ambao ndio waliokuwa wanachukua mawazo ya mfalme na kuhakikisha yale mawazo ya mfalme yanatekelezwa kwenye ufalme wote. Bwana Yesu asifiwe. Lile baraza lilikuwa linaitwa eklesia. Kwa leo tungesema ni kama serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anakisema, anasema nitatengeneza serikali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichokuwa anataka. Anasema nitatengeneza serikali yangu ambayo kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuleta ufalme wa Mungu na kusimamia sera na makusudi ya ufalme wa Mungu kwenye maeneo na maeneo. Sasa hii ndiyo hatua ya pili ya kutengeneza serikali. Ndiyo hatua ya pili. Umeshaondoa ufalme, lazima ulete serikali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anaiumba hii dunia, kusudi lake la kwanza kumweka mwanadamu ni ili amiliki na kutawala, awe ndiye mtawala wa hii dunia, awe ndiye mfalme huku chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma sehemu moja, kuna labda nikupe hii. Nina kuwa naomba hapa Roho Mtakatifu anisaidie namna nzuri ya kuleta hiki kipengele kwako kwa namna ambayo inaweza ikaeleweka kirahisi. Wakati ule nilikwambia dunia ni koloni la ufalme wa mbinguni, na ukisoma wakati ule mambo ya ukoloni yanaanza, kuna bwana mmoja, wale wanaosoma historia, kuna bwana mmoja anaitwa Christopher Columbus akaanza kugundua, anasema aligundua nchi huko. Alipogundua zile nchi za Ulaya zikaanza kukimbia, wale wafalme wa Ulaya wanakimbia, wanatafuta makoloni. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Portugal yeye alikwenda kutafuta kule Amerika ya Kusini, ndio alikoenda, akaenda akatafuta makoloni kule, na koloni mojawapo alilolishika ni nchi inayoitwa Brazil. Kwa hiyo akawa ametawala kule, na alikuwa na mtoto ambaye ni prince. Sasa yule mtoto wake akasema, baba, na mimi nataka kuwa mfalme. Babake akamwambia, haiwezekani kuwa mfalme wakati mimi bado nipo, asubiri afe, yeye ndo atakuwa mfalme. Akamwambia, baba, mimi nataka sasa kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake akafikiria, akagundua analo koloni liko la kule Brazil, akamchukua akampeleka Brazil, akamwambia, wewe ndio utatawala hapa, ndio utakuwa mfalme wa hapa, maamuzi yako ni ya mwisho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akawa mfalme kule Brazil, lakini baba yake ndo akawa mfalme wa empire yote ya Portugal. Yeye akawa mfalme wa pale tu Brazil. Kwa hiyo baba yake wakati yuko Portugal, yeye akawa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake alikuwa akienda kutembelea Brazil, yeye anashuka anakuwa prince. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndicho Mungu alichokifanya alipokuumba na alipokuweka. Alikuweka akakupa territory dunia, akampa Adamu, akamwambia wewe tawala huku, mimi ni mfalme wa, wewe ni mfalme wa hapa duniani. Wewe sauti yako ni ya mwisho hapa duniani, maamuzi yako ni ya mwisho hapa duniani. Lakini aliharibu na Yesu akaja kurudisha. Kasome, anasema alipofufuka aliwafanya kwa damu yake wote kuwa makuhani na wafalme.
Ufalme unapookoka sio tu unakuwa raia, lakini una nafasi ya kuwa mfalme pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule Marekani, twendeni tu taratibu tutafika. Kule Marekani mambo yao ya uchaguzi hayafanyiki kama huko. Ninaonaga wanachagua, alafu nafikiri mwezi wa 11 wanachagua kabisa, alafu na rais anachaguliwa, alafu akishachaguliwa haingii madarakani moja kwa moja, wanampa nafikiri mpaka Januari ndo anaingia, lakini ameshachaguliwa, wanakuwa wanamuita rais mteule. Ni rais lakini mteule. Pale Ikulu yupo rais anaendelea kukaa, lakini yeye ni rais mteule na hana mamlaka, anakaa pale. Unajua anachofanya, anaanza kuandaandaa serikali yake, huyu nitamweka pale, huyu nitamweka pale. Wakati huo kule kuna serikali nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwezi wa kwanza anapoapishwa sasa ndio anakuwa rais kamili. Wakati ni rais mteule, huu ni mfano mzuri sana. Anakuwa sio amiri jeshi, hawezi kuamuru majeshi akaenda vitani akaenda. Bado majeshi yanakuwa matiifu kwa yule rais aliyeko madarakani mpaka huyu hapo, kama hajaapa hawezi kuwa na amri juu ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya ile nchi, lakini ameshachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, tunapookoka tunakuwa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakuwa wafalme wateule. Haiji automatically tukakaa kwenye kiti cha utawala. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo Wakristo wengi wanasema tu nimeokoka, anakalili tu lile neno, mimi ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mfalme, tulisema sifa moja ya ufalme ni hii. Lazima ufalme una territory. Nikuulize wewe territory yako ni ipi? Mfalme wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile process ya kutoka mfalme mteule na kuwa mfalme anayetawala ndio hii process ambayo Yesu alisema. Akasema nitalijenga kanisa langu. Ile kanisa kumfanya huyu awe mteule, awe kwenye process ya kukalia kiti, alafu awe na mamlaka. Jana tumesimika mfalme, lakini hauna mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi ni wafalme wateule, wapendwa wengi ni wafalme wateule, hawajakalia kiti. Mwambie mwenzako, hawajakalia kiti cha ufalme, ni wafalme wateule. Kwa hiyo wanaishi tu kama raia wa kawaida wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya kuishi kwenye nchi kama raia na kuishi kwenye nchi ukiwa kwenye nafasi ya kimamlaka. Kuna baadhi ya mambo huwezi kuyajua, kuna baadhi ya mamlaka hutakuwa nayo kama raia. Kuna haki utapata, lakini kuna baadhi ya mambo hutakuwa nayo. Kwa sababu gani? Ni raia. Ngoja nikwambie, nikimchukua mtumishi hapa ni raia wa Tanzania, alafu nikamweka hapa na DC, nafahamu DC mkuu wa wilaya, wote ni raia. Lakini nikwambie, kuna baadhi ya mambo huyu kuhusu hii nchi atayajua, wewe hutayajua. Kuna baadhi ya mambo yanayohusu usalama wa wilaya hii na siri zake, huyu atazijua, wewe hutazijua. Kwa sababu gani? Ya nafasi aliyokalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo wengi kwa sababu ni raia, wanayo potential ya kuwa wafalme, lakini bado ni raia. Kuna baadhi ya mambo ya ufalme hawana. Ngoja nikwambie, hata aina ya ulinzi tunatofautiana. Aliyekalia wote ni wapendwa, wote ni raia, lakini aina ya malaika tunaotembea nao, yule aliyekaa kwenye kiti na yule ambaye hajakalia tunatofautiana. Aina ya ulinzi ambao atalindwa, yule atalindwa general general, sema general general. Wote hapa tuko huko, kuna jeshi linalinda mipaka na kila kitu, lakini yule ambaye amekalia kiti, zaidi ya hiyo ana ulinzi mwingine. Utaona akilala kwenye nyumba yake kuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Yule ambaye amekalia kiti, Mkristo.
Jinsi Mungu anavyowapa na ufalme unavyowapa si tofauti. Ni kwamba tu huyu amekalia, huyu hajakalia. Ninasema hayo ili nikianza kuzungumza habari ya kuwa wafalme, na hili ndio kanisa linalotengenezwa. Watu wakikaa kuwa wafalme, ile ndio inatengenezwa eklesia ambayo ndiyo ita exercise utawala na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vizuri ukajua faida zake za kuwa kwenye hizo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea mistari mingi sana. Nimekusomea mistari mingi sana. Labda nirudi nyuma tena kidogo, tuzungumze tena zile zile habari za sheria, alafu nitarudi pale mbele. Tulizungumza ABC za sheria kwamba kuna document inaitwa katiba. Hata kama kuna wanasheria hapa, mimi sio mwanasheria, lakini nilisoma ABC za sheria. Katiba ndio inazaa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tumejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema kwamba katiba ndiyo inayotengeneza mfumo wa utawala wa taifa husika. Huko kwenye katiba. Nilikupa mfano katiba ya nchi, ukisoma ibara ya nafikiri ya 33 inazungumza nafasi ya rais, ukienda mbele si ibara ya 45 inazungumza nafasi ya waziri mkuu. Katiba ndio inazungumza mifumo yote ya kiuongozi na haki za raia ziko kwenye katiba. Na nilikwambia kila taifa limezaliwa na hiyo document inaitwa katiba. Kwenye taifa kuna katiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile kitabu cha Matendo nilichokisoma, anasema hivi, na yeye alifanya mataifa yote ya dunia, sema mataifa yote ya dunia ikiwemo na Tanzania, kutoka katika mmoja, akiisha kuwekea nyakati na mipaka, kutokea kuwekwa misingi ya ulimwengu. Watu wengi wanafikiri Tanzania Mungu aliiona wakati Nyerere anaizaa. Aliiona kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na alishaweka mipaka yake, alishaijua. Maana anasema alitengeneza mataifa yote ya dunia kutoka katika mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ili anasema akishawekea nyakati na majira, ina maana ilisubiri tu wakati wa Tanzania iibuke sasa, ndio ikaibuka. Akatafuta mtu tu wa kuanzisha, akamgusa yule anaitwa baba wa taifa Nyerere, akampa hayo maono, ghafla akaizaa nchi. Lakini sio kwa na Mungu hakuwa anaishtukia wakati ule. Kwenye ulimwengu wa roho alishaiona na alishaipanga na alishaweka mipaka. Hata unavyoona sijui Afrika imegaiwa, si kwenye mkutano wa Ujerumani, wale walikuwa wanatimiza tu mpango ambao mbingu ilishauweka tayari. Wale walitumika tu kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya mataifa yalikuwepo na ni Mungu ndiye aliyeyapanga. Anasema kila taifa, nilikwambia ukishaona taifa kuna katiba. Kwa hiyo kama aliweka katiba, maana yake kama aliweka kila taifa, ina maana aliweka katiba ya kila taifa, ina maana na mifumo ya kiutawala aliiweka kwenye kila taifa tokea kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hiyo mifumo alijua Tanzania itakuja kuwa na mfumo wa uongozi ambao kuna rais, kuna waziri mkuu. Hizo nafasi aliziona, zilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ninachotaka nikwambie ni hivi, kama aliziweka hizo nafasi, ukisoma kwenye Biblia, kwenye mifumo yote ya utawala, unapoona kuna kiti, kuna mfumo wa utawala huku kwenye mwili, ujue kwenye ulimwengu wa roho kuna mfumo wa utawala pia. Hiyo nafasi iko kwenye ulimwengu wa roho pia. Bwana Yesu asifiwe. Kila nafasi unaiona huku kule ipo. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo nafasi falme mbili zinazipigania. Ufalme wa giza unapigania na ufalme wa nuru unapigania. Bwana Yesu asifiwe. Ninachosema ni hiki, ukiona kuna rais kwenye ulimwengu wa mwili, ujue kuna nafasi ya urais kwenye ulimwengu wa roho. Vinaendaga hivi para, vinaenda para, vinaenda para. Na hizo nafasi aliziweka Mungu.
Mwenzako, hivi nafasi ya urais wa nchi hii kiroho nani amekaa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusudi lake ni kwamba hizo nafasi zikaliwe na kanisa, zile zingine zile kanisa ikae pale. Kwa sababu gani? Ukisoma kwenye Biblia utaona hiyo nafasi ya kiroho ya hiyo nafasi huwa ndio ina nguvu kwenye hii nafasi ya kimwili, na hii ya kiroho huwa ndio inayoamua kwenye hii nafasi ya kimwili. Kwa hiyo shetani akiipata hii, ndiyo anamjalisha huyu anaamua nini, na sera zake ndio zitaenda kwenye ule eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa vile viti vya nyuma vimekaliwa na wengine, huyu anaongozwa na kile kiti cha nyuma. Ikiwa Wakristo hawatakalia vile viti vya nyuma, hawa wa mbele hawana kitu. Wakikaa pale wanakuwa kama wamefungwa mikono, maamuzi yote yanatoka kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza nini? Namna ya kulitengeneza kanisa. Nilikwambia kanisa ni mfumo wa utawala. Yesu aliposema nitalijenga kanisa, alichokuwa anasema nitajenga mfumo wa watawala wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni stage ya pili kwenye kuleta ufalme wa Mungu sehemu. Ngoja nikupe kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndio maana nimekusomea mistari mingi, unaona saa nyingine, kwa sababu hizi nafasi ni mbili, saa nyingine mtu mmoja anakalia nafasi zote, inatokea. Lakini saa nyingine kwenye hizi nafasi mbili, hiki kinakaliwa na mtu na hiki kinakaliwa na mtu mwingine. Nimekupa mfano wa Suleiman. Umeona ile Suleiman, kuna mstari mwingine nasema Suleiman akaketi kwenye kiti cha Daudi baba yake akatawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyingine inasema Suleiman akakalia kwenye kiti cha ufalme wa Bwana juu ya Israeli. Kile sio kiti cha kiroho. Ile Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, maana yake ni kiti cha ufalme cha Mungu juu ya Israeli. Vile ni viti viwili tofauti. Kuna kiti cha kiroho na kiti cha kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alivikalia vyote. Ukipata mtu aliyekalia vyote ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma habari za Farao, nimekusomea hapo. Farao ndio ukimwona unamwona amekalia kitu, lakini Biblia inasema aliyekalia kwenye kiti cha kiroho ni mtoto wake. Tumesoma ule mstari, anasema hivi, mpaka huyo mtoto wake akae kwenye kiti chake cha enzi. Si tunajua aliyekaa ni Farao, lakini kile cha upande wa kule aliyekaa ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kusema ni nini? Kwenye ulimwengu wa roho, kila kitu unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili, kila mfumo wa utawala unaoona kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho kuna nafasi kama hiyo ipo. Ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njoo hata kwenye ukisoma habari za Yusufu alipoingia Misri, kitu alichofanya alikamata kiti kwanza. Naona yeye alipokamata kwenye kiti, alipokalia tu kile kiti kingine, huyu Farao amekalia kiti cha ufalme, yeye amekalia kiti kingine. Ona Farao anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yote yalikuwa yanatoka kwa Yusufu, sio kwa Farao. Anasema saa nyingine wana wa Israeli unaona wanamfuata Yusufu, Farao anamwambia bwana, tuamulie hiki, tuamulie hiki. Unajua anachowaambia nyinyi, mfuateni Yusufu. Mfuateni Yusufu na atakachowaambia ndicho mfanye. Kwa sababu gani? Yusufu amekaa kwenye kiti kile kile, lakini kwenye ulimwengu wa roho. Na nilikwambia aliyekaa kwenye kiti cha ulimwengu wa roho huwa anakuwa na nguvu kuliko huyo aliyekaa kwenye kiti cha ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka ukione ni hiki, kwenye kila nafasi za kiutawala na kiumiliki unazoziona kwenye ulimwengu wa roho ziko hizo nafasi. Ulimwengu wa giza huo unawahi kuzikamata zile, Wakristo huwa hawawahi kukamata zile, na wakishakamata zile nafasi, Bwana Yesu asifiwe, wamemkamata yule aliyeko hapo mbele, aliyekaa, na maamuzi yote ya yule pale yatakuwa ni maamuzi ya huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bosi haamui kitu, anayeamua ni secretary. Unajua wapendwa, wanachokifanya wanasemezana, ukitaka jambo lako lipite kwa bosi bwana, muone yule pale, wewe lipitishe kwa yule. Bosi hata wale huwa si watu wa kawaida, wameiona hiyo nafasi hapo, wakaenda wakakaa. Maamuzi yote ya bosi ni ya yule. Ukishakubaliana na yule bosi hana cha kusema, anasaini, kwa sababu wamekalia kiti kimoja, lakini huyu amekalia kiti kilichoko kwenye ulimwengu wa roho, na kile ndicho kinachoamua kiti hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeshasoma habari za Daniel, kasome. Alikuwa amekaa kwenye kiti. Alipokuwa amekaa kwenye kiti, maamuzi yote ya Daniel ndio maamuzi ya mfalme. Kaone Daniel alikuwa na ndugu zake, mwambie mwenzako ana ndugu zake, ana marafiki zake. Alafu wale marafiki walikuwa wanatafuta ajira, mwambie mwenzako wanatafuta ajira. Unajua Daniel alienda akasema, bwana, na marafiki zangu, huyu mweke pale, huyu mweke pale, huyu mweke pale. Kasome, alienda akamwambia mfalme, huyu Shadraka mweke pale, huyu Abednego mweke pale, huyu mweke pale. Na kulikuwa na namna ambayo mfalme hawezi hata kubisha. Alikubali vile vile. Kwa nini? Mwambie mwenzako Daniel alikuwa amekaa kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka ukiingie kikujue kwamba hizi nafasi zina nafasi. Mwambie mwenzako, kila nafasi unaiona kwenye ulimwengu wa mwili ina nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Nafasi yoyote ya kimamlaka, na Mungu aliiweka makusudi ili kupitia hizo nafasi alete ufalme wake. Ufalme, mapenzi yale ufalme wake yashuke yatoke pale. Lakini Adamu alipoharibu ikakamatwa zile nafasi. Lakini sasa kupitia Yesu Kristo na kanisa lake ndio anataka wachukue zile nafasi ili kupitia hizo nafasi waweze kuleta sera na tamaduni na itikadi za ufalme wa Mungu duniani, kwa sababu zile nafasi za kimwili ndizo zinazoamua sera na maamuzi yote ya mambo kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini ili iweze kuingilia, lazima hizo nafasi mbili ziingiliane. Kwa hiyo hii ya roho huwa ina nguvu ili iweze kutoa mambo ya rohoni yalete kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi la ufalme wa Mungu ilikuwa hizo nafasi zishikwe na kanisa. Mwambie mwenzako zishikwe na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nafasi zikishikwa na kanisa, tutajifunza mambo yanayotokea ukikaa. Sera zote za ufalme wa mbinguni zikipitia kwenye kanisa, yule aliyekaa, hata akikaa wa miungu mingine kwenye kile kiti cha mwili, atamsikiliza huyu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo wa kanisa ataleta sera za ufalme wa mbinguni kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Mwambie mwenzako tatizo wa Kristo ni wengi, lakini wengi ni raia, sio wafalme. Ni wafalme wateule, lakini hawajakalia nafasi. Alafu hizo nafasi, ona wale wengine wanavyozikimbilia, wanazikamata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakizikamata na wenyewe, kwa sababu wamezikamata kwa nguvu za miungu yao, sera wanazotaka kuzipitisha ni sera za miungu yao. Kwa hiyo wamekaa kwenye kiti ambacho na wewe labda ndio uko kwenye hiyo ofisi, uko kwenye hiyo wilaya, alafu wewe ni raia wa sehemu nyingine. Sahau kwamba utapata upendeleo wa kiti. Utashangaa bosi anakuchukia bila sababu. Unafanya kila kizuri, kwa sababu gani anakuchukia? Hiyo chuki inatoka wapi? Mwambie mwenzako, kwenye yule aliyekaa hiki kiti cha nyuma, yeye anasimamia sera za ufalme mwingine, na huyu aliyekaa kwenye kiti cha nyuma ndio anayemwendesha huyu aliyekaa hapa. Kwa hiyo kwa sababu ndio anayemwendesha, lazima atakuchukia. Hata yeye mwenyewe ukimuuliza, bosi, mbona unanichukia? Hana sababu, wala hajui kwa nini anakuchukia. Bwana Yesu. Lakini anaendeshwa na ile nafasi iliyo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu aliposema kwanza leta ufalme, pili tengeneza kanisa, maana yake kanisa lichukue hizo nafasi. Likichukua hizo nafasi, taratibu utaanza kuona Yote ya wakuu yanafuata sera za ufalme wa mbinguni. Sera zote za hilo eneo zinatoka ni zile zile za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo itatokana na Wakristo ambao wamechukua nafasi zao za ufalme. Na nikwambia hakuna mfalme bila territory. Mwambie mwenzako hivi, unapookoka tu territory yako ilishawekwa, ipo. Nafasi yako ya utawala ipo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako hivi, wewe mwenzangu, wewe ni mfalme? Ngapi hapa ni wafalme? Akikwambia mimi ni mfalme, muulize territory yako ni unamiliki wapi mwenzangu? Kwako ni wapi? Akiwa hana jibu, mwambie bado wewe ni mfalme mteule tu, bado sio mfalme. Alafu mwambie mwenzangu, umetega tu kazi. Nilikwambia shetani amemtengenezea injili ambayo anasema akishaokoka anatulia, asifanye kazi, asifanye dhambi ili aingie kule. Mwambie mwenzako, ukuokolewa kwa ajili ya hiyo, umeokolewa ili uwe mfalme. Kuna kiti kinakusubiri. Mwambie mwenzako, kuna kiti kiko wazi kinakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuta Wakristo wanamlaumu Mungu, kwa nini jambo lile limetokea? Kwa nini hujaingilia kati? Kwa nini Mungu hujaintervene? Kwa nini pale hujafanya? Kwa nini umeruhusu? Unajua na Mungu naye anawatazama namna hii, anawaambia mamlaka yote huko chini nimewapa nyie. Tatizo umetega, naye anakuuliza kwa nini na wewe uliruhusu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ameachia mamlaka yote huko chini. Tena akasema kabisa, utakachokifunga kimefungwa. Alafu unaenda kumuuliza, Bwana, mbona pale pamefunguka? Anakwambia nilikwambia wewe ndio ufunge na wewe ndio ufungue. Sasa nikuulize, kwa nini uliacha pale pakafunguka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hatujakalia nafasi, na hiki ndicho Yesu alichokuwa anamwambia Paulo, nataka kulijenga kanisa langu. Alichokuwa anasema nataka kutengeneza eklesia yangu. Alichokuwa anasema nitatengeneza administration yangu, niwapange watu kwenye maeneo, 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 wafalme, wafalme wa maeneo na maeneo, alafu ufalme wangu uje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma anawapanga kabisa, anasema aliwaweka wafalme juu ya kila taifa na lugha na jamaa. Amewapanga. Tunatofautiana maeneo, mwambie mwenzako, wengine wana eneo hili, wana eneo kubwa hili, wengine wana eneo dogo, mwingine amewekwa tu juu ya kikundi cha watu fulani, mwingine juu ya taasisi fulani anamiliki. Umeokolewa, inawezekana wewe uliwekwa ili tu kwa ajili ya taasisi fulani, simamia ufalme wa Mungu hapo. Na saa nyingine unaweza ukawa wewe wala huko kwenye hiyo taasisi, lakini umekalia hilo lango, hata uko mbali, lakini wewe ndio unaisimamia ufalme wa Mungu kwenye ile eneo. Wengine wamewekwa wasimamie eneo fulani, wengine wamesimamia mtaa, wengine wasimamie mkoa. Umewekwa, kila mtu ana eneo lake la kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Wengine amewekwa tu asimamie ukoo fulani, huo huo ukoo, ufalme wa Mungu uwe humo ndani, usitoke. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, tatizo wa Kristo wanatega kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo wanatega kazi. Bwana Yesu asifiwe. Aidha kwa kujua au saa nyingine kwa kutokujua, wamemwachia shetani akalie hizo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio tuna Roho Mtakatifu anatufundisha kwa yule ambaye atataka sasa kuchukua hiyo nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimemuomba Roho Mtakatifu anisaidie kwa lugha nyepesi nifunze haya mambo, ili kwa yule anayetaka aweze kwenda kukaa, ili tuweze kujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kugombania kura kwenda kukaa kwenye kiti, kalia kile cha huku, ili wewe ndio uongoze kutoka nyuma, kutoka nyuma ya pazia, uamue nini kinatokea. Bwana Yesu. Kuna wengine watawekwa kusimamia tu bunge tu, wahakikishe maamuzi yote yanatoka pale ni ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafanyaje? Unajuaje? Nimeuliza ni territory iko wapi? Mwambie mwenzako, unajuaje una territory yako iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea mistari miwili mitatu. Ya kwanza ni ya Nehemia. Anasema Nehemia alikuwa kule amekaa kule Shushani ngomeni, halafu anasema akaanza kuulizia habari za Yerusalemu. Mwambie mwenzako akaulizia habari za Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aliposikia habari za Yerusalemu, anasema alilia kilio kikuu. Mwambie mwenzako alilia kilio kikuu. Alafu anasema aliomba, alafu akafunga baada ya kusikia habari za Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo mistari? Kwanza aliulizia habari za huko. Cha pili, aliposikia alisikia mzigo wa kuugua ndani yake. Cha tatu akaomba na kwa kufunga na kwa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kumuuliza Roho Mtakatifu eneo lako la kumiliki, Bwana Yesu asifiwe, kitu cha kwanza kitakachokuja moyoni mwako akitaka kukuonyesha, Bwana Yesu asifiwe, utashangaa tu ndani ya moyo wako unapata hali na msukumo wa kufuatilia eneo fulani ambalo saa nyingine halikuhusu. Yaani wewe utajikuta tu wakitaja Iringa, moyo wako unawaka huko ndani. Unasikia kama Iringa haikuhusu, wala saa nyingine hakuna hata ndugu zako, lakini unasikia inawaka. Alafu kila wakati unajaribu kutafuta huko ndani, unasukuma utafute habari za Iringa. Hivi Iringa jamani, kukoje? Mvua huko imenyesha? Isiponyesha unasikia mzigo mkubwa Iringa, lakini unakaa Tanga unasikia mzigo hivi, wale watu watakula nini jamani? Watakula nini? Sasa unaweza fikiria Yeremia yuko huko Shushani, watu wako kule Yerusalemu, hata wahusu yeye yuko kwanza kwa mfalme, anakula anachokitaka, anaanza kupata mzigo ndani yake wa watu, mwambie mwenzako, wa watu hata hawamuhusu. Bwana Yesu. Ukiona kitu cha namna hiyo, hiyo ni dalili mojawapo kwamba, mwambie mwenzako, hiyo ni territory yangu. Mbingu inaanza kukupa sign. Sign. Ukiomba hapa, kama wengine wengi wamesema sijui, ukiomba tu wewe mwambie Roho Mtakatifu, nataka nijue kwanza territory yangu ni ipi. Bwana Yesu. Utashangaa ndani yako. Bwana Yesu. Au unajikuta tu mzigo wako ni kwenye taasisi fulani au eneo fulani, unasikia tu kuombea eneo la afya. Kila siku unauliza, hivi jamani, huko kuna madaktari? Yeah. Madaktari, unasikia hospitali zina madaktari wapungufu. Ukisikia kuna upungufu wa madaktari, wewe huko ndani yako kunazunguka, kunazunguka, hutulii, unasikia kulia machozi. Mwingine haombi wala serikali tangaze wamepungua, si manesi hawatoshi, hawatibiwi, wala hajali. Alafu unajikuta unahangaika, unaweza ukaenda unakutana na dada, alafu naanza kuongea hivi, serikali haijui kwamba kule hakuna madaktari, anakushangaa hivi, wewe madaktari wanakuhusu nini? Lakini wewe ndani yako unasikia kuhangaika na hutulii. Bwana Yesu asifiwe. Ninakueleza nini ni dalili ambazo zitakusaidia kujua kwamba hilo eneo ndilo ulilopewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka ninazozieleza, au kama mpaka sasa kuna kitu kama hicho kilikuwa kinakuja ndani yako, sisemei ile. Kwa mfano hii jana tulikuwa tunaomba hapa, nilikwambia tuombea malango yale ambayo yanakuhusu, labda unahisi yamekufunga. Hiyo sio hiyo. Yaani kinakuja kitu hata akikuhusu, akikuconnect moja kwa moja na wewe, ungeweza ukakiacha tu na maisha yako yakaendelea kama kawaida, wala haitakugusa. Lakini unashangaa ndani yako unakuwa na mzigo wa tofauti kwa ajili ya hicho kitu, kwa ajili ya hapo mahali, kwa ajili ya hao watu, kwa ajili ya kundi la hao watu. Unajisikia tu ulali. Wewe ukiamka kwenye magazeti unaweza usikilize taarifa habari yote, ikitajwa hiyo unatulia, unaanza kusikiliza hivi kuna nini kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye gazeti wewe ndio unatafuta, ukiona imeandikwa hilo unatulia, unasoma hapo. Sio kwenye akili yako, unasikia msukumo tu huku ndani, ufuatilie ujue nini kinatokea huko ndani, hali imekakaaje. Na ukiona iko vizuri ndani yako unasikia kama baridi. Ukiona viko vibaya, moyo wako unaweza hata usilale, unaweza ukajikuta una maombi ya kufunga, unasukuma tu, ngoja nifunge kwa ajili ya pale. Hapa kuhusu una watoto wako ungeweza kuwaombea. Wakikuuliza mama, unaombea nini shule yetu? Hapana, unaombea nini? Naombea elimu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona namna hii, ujue mbingu inakuonyesha umetenda kazi sehemu, kuna eneo umeliacha ambalo linakuhusu, ule haujachukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anataka alete vitu vya ufalme kwenye ile territory, lakini anataka avipitishie kwako, lakini wewe hauko kwenye nafasi. Ndiyo maana anakupa hiyo roho ya mahangaiko, akikushtua, anakushtua, anakushtua kwamba umeacha jukumu, umeacha jukumu, rudi. Sasa wapendwa wengi hawalijui hilo. Wanasema nasikia tu mzigo, nasikia mzigo wa kuomba, nasikia mzigo wa kuomba. Akipiga magoti akiomba, Iringa inakuja. Anasema hapana, lakini watoto wangu hawana ada. Anafuta yale maombi, anaanza kuomba. Lakini hapana, mume wangu ana tatizo hili na hili. Yamebeba, akitaka kuomba Iringa inakuja. Hii Iringa imetokea wapi? Anajaribu kuifuta. Alafu anaanza kustruggle pale kwenye maombi. Akijaribu kumwombea mume wake, mzigo wa maombi unakata. Anajisikia anapiga piga tu miale wala haombi. Akisema tu niombee Iringa, anaanza kushangalize maombi yanamiminika kama maji. Alafu wengi wanaamua anakata, mimi naacha kwanza maombi, nitakuja tena kesho. Akienda kesho yake ana prayer items zake, ninaombea shule yangu, ninaombea watoto wangu, ninaombea. Akipiga magoti kuomba inakuja Iringa. Iringa naitoa tu kama mfano, lakini nachosema, kitu cha kwanza, kutakuwa na mzigo wa kitu ambacho kinakaa tu ndani yako, kinakaa tu ndani yako, kinakaa tu ndani yako. Of course, vingine vinaweza akakubebesha kitu ambacho kinakuhusu moja kwa moja, lakini utaona ni mzigo ambao ni wa tofauti, sio ule wa kawaida ambao umekaa na wewe, unakaa tu na wewe muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wengine, wapendwa wengine wakishaonaga hivyo wanasema mimi nafikiri huduma yangu ni uombaji. Kwa hiyo utamkuta kwenye kila kundi la waombaji yupo, wakiita huko huko, kwa sababu kweli mwenyewe ndani yake anasikia kuomba, anasikia mzigo wa kuomba, lakini anamwambia mwenzako anaelekeza maombi sipo. Kwa hiyo akienda kwenye ile kundi anakuta anasema tunaombea taifa, na yeye yumo mle, kwa sababu anasikia mzigo wa kuomba. Akianza kuombea taifa anasikia mbona ni kama ni mzito sana kuombea taifa, yani anaomba kama anasukuma, lakini anasikia mzigo wa kuomba, anaacha, anatoka. Akisikia kuna kundi jingine la waombaji kule, anasema jamani, na mimi niandikeni, na mimi ni muombaji, nasikia kuomba. Akiingia mle anasikia wale tu kundi lao ni kumwombea mchungaji na kanisa. Akianza kuombea kanisa havisikii vikienda huku ndani, anasikia kama tu analazimishwa, analazimishwa. Anajaribu kunyosha mkono, jamani, nafikiri nilisoma gazeti jana nikasikiza taarifa habari, nasikia kule Iringa kuna ajali ajali zinatokea, naomba tuombeni Iringa. Wanaambia nyamaza bwana, tuna ajenda hii hapa. Bwana, sisi ajenda yetu hapa ni kumwombea mchungaji. Anaanza anamwombea mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, ukiona mahangaiko ya namna hiyo na mzigo wa namna hiyo wa kuomba ambao umeelekezwa sehemu fulani, liangalie sana hilo eneo. Kaa na Roho Mtakatifu uanze kutafakari kuhusiana na hilo eneo. Wengine ni eneo, wengine ni kikundi cha watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama eneo lako ni wewe uketi kwenye kiti kwa mfano cha rais pamoja naye, Bwana, unajua atakachokupa kila siku mzigo wa kumwombea rais aliyeko madarakani. Wewe kila ukigeuka ukigeuka, hivi huyu mama leo yuko wapi? Huyu mama leo kafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio hii ya kawaida ya kisiasa, lakini wewe inakuwa inatoka huku ndani. Unakuwa tu unamfuatilia huyo mtu kama focal point. Kila anachokifanya wewe ndio unakisikia cha kwanza. Na akikifanya kinyume na ufalme wa mbinguni, huku ndani kunahangaika sana. Unaenda kwenye mambo. Tatizo la Wakristo wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakishaona namna hiyo wanarudi kwenye siasa. Mwambie mwenzako wanarudi kwenye siasa. Unafikiri Mungu amewaita kwenye siasa? Kwa sababu kama amekuweka uketi kwenye nafasi moja na kiongozi fulani wa kisiasa, atakupa kumfuatilia, na kama yuko kinyume na ufalme atakupa mahangaiko na kusikitika ndani yako. Tatizo watu hawajui kukaa na Roho Mtakatifu, wanaenda kukaa, hivi umemwona kiongozi fulani, yani ni shida kabisa. Hii nchi sio kama tutafika hapa. Yaani hapa ni shida kabisa. Analalamika mchana na usiku. Anacholalamika Chukua process gani akalie kwanza kile kiti ili amgeuze huyu bwana aweze kwenda vizuri. Lakini kwa sababu ameonyesha wale mahangaiko, yeye anaanza tu kulalamika. Mtaongea stories zingine, aseme hivi, jamani, mmemwona yule kiongozi alichoji. Sasa mwenzako anakutazama hivi, umekuwa mwanasiasa siku hizi? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachojifunza nini? Ni hatua ya pili ya Yesu kutengeneza kanisa, kutengeneza eklesia. Ni hawa ni viongozi, hawa ni watawala waliokalia viti vya utawala na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachosema, unajuaje nafasi uliyoitiwa? Mwambie mwenzako, angalia mzigo wa ndani unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuongozaje? Kuna nini kimekaa ndani yako? Sasa kuna mizigo mingine inakuja kwa sababu tu huyo ni mume wako na hajakaa vizuri, sio ukasema nimepewa nafasi ya Mungu. Tofautisha, na Roho Mtakatifu atakupa kutofautisha. Ule mzigo wa kumwombea ndugu kwa sababu ni ndugu yako ni tofauti na huu. Nikwambie kitu, wale waliopitia hizi hali wanajua, na huu mzigo unakuwa ni mzito kuliko hata kuombea. Unaweza ukaambiwa leo mama yako anaumwa, ukaacha kumwombea mama yako, ukaombea hii hali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mzigo huu unakuwa mkubwa kuliko ule, kuliko ndugu. Usifanye mchezo Mungu akikubebesha habari za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine hata kaulize habari za Yesu. Yesu aliwasahau mpaka ndugu yake kwa habari ya ufalme. Anaambia ndugu zako wako, anasema acha kwanza nifanye kazi ya ufalme. Anamwambia watanisubiri, watanisubiri, acha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukibebesha huo mzigo, saa nyingine kuna prayer items zinazohusu watoto wako utazisahau kwa sababu huu ndio umekushika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hivyo, ujue hilo eneo linakuhusu na ndio unatakiwa ukalie kiti. Focus yako. Bwana Yesu asifiwe. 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 Na unakaaje sasa? Kwa sababu hii inayokuja ni tuzungumze kidogo ili tupunguze mambo ya kesho ambayo tutayafanya. Tuzungumze hatua za kuhakikisha unatoka kuwa mfalme mteule kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza. Kwanza hatua karibia tatu za kwanza ni kama zile tulizozifanya jana. Kwa sababu akikuonyesha namna hiyo, mara nyingi hiyo nafasi imekaliwa na mgeni. Mwambie mwenzako imekaliwa na mgeni. Ninachosema ni hivi,
Na unafanyaje? Ni vile vile tulivyofanya jana, unakumbuka tulivyosema. Kisha unaitumia, unaichukua ile damu ya ondoleo, hakikisha unatumia damu ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kwanza wewe mwenyewe utubu pia kwa ajili ya hiyo nafasi, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha umeutoa ufalme mgeni kwenye hilo eneo ambalo wewe umemulikwa nalo, ambalo unahisi ndio linakuhusu. Hakikisha umelishughulikia. Hakikisha umebadilisha utawala kwenye hilo eneo, ili kile kiti kiwe wazi. Mwambie mwenzako kiti kiwe wazi. Kama jana tulivyofanya kwenye yale malango, kuna nafasi pale ambazo zimebaki wazi, kwa sababu tumeondoa pale, nafasi zimebaki wazi. Sasa wapendwa wengi wakiomba maombi ya namna ile wanaacha hivyo, hapo wamemaliza. Kwa hiyo kile kiti kinabaki wazi. Huyu jamaa wa ulimwengu wa mwili anabaki ana operate mwenyewe, alafu anaanza kujiuliza, mbona tumeondoa ufalme, mbona huyu naye haeleweki eleweki, mara yumba huku. Mwambie mwenzako hana wa kumuongoza sasa, umeondoa, hakuna mtu aliyekaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio territory yako ya umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni mtaa tu, inawezekana ni taasisi fulani, inawezekana ni sekta fulani, labda ni sekta ya kilimo. Alafu wakati huo wewe hata sio mkulima, lakini kila ukiingia kwenye maombi mzigo wako uko hapo tu, mzigo wako uko hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni sekta ya afya, hauiombei kwa sababu ni mgonjwa, unaenda hospitali kila siku, hujawahi kwenda hata hospitali, lakini unasikia unaguswa nayo.
Lakini ukilinganisha na za wenzako, kwa sababu hujatimiza kusudi lako. Niliwaambia siku ile ya kwanza, kulinda unaishi hapa duniani, mbingu inatumia gharama kubwa sana. Na ingekuwa ni vizuri sana siku ile umeokoka wakakuchukua urudi kule utimie, kwa sababu hapa inabidi hakikishe na kukwepesha na mbinu nyingi sana na shetani, na imechukua hiyo gharama, kwa sababu kuna kazi wamekupa lakini unatega, hujafanya. Kuna nafasi inakusubiri lakini hujakaa.
Kila mfalme ana eneo, na tumesikia maneno yako, na mimi nasimama kwa damu ya Yesu kwenye nafasi ya ukuhani, nikiomba kwa ajili ya watu wako, ee Bwana. Ona mama yule, ona kaka yule, ona dada yule ambaye ameomba kutaka kujua nafasi yake ya umiliki na utawala. Anataka kujua nafasi yake ya umiliki na utawala. Anataka kujua, ee Bwana, ameokoka ni raia wa ufalme, lakini bado hajachukua nafasi ya ufalme, ee Bwana. Anataka kujua eneo lake la umiliki, ee Bwana. Anataka kujua eneo lake la umiliki. Roho Mtakatifu ambaye unatembea na kanisa, ambaye uko na sisi, ee Bwana, tuonyeshe, tuonyeshe watu wako, tuonyeshe Bwana, tuonyeshe hata kama kwa ndoto, tuonyeshe, tuonyeshe, sema mioyo yetu, ee Bwana, fungua macho yetu ya ndani, tukaone hiyo nafasi uliyotupatia, tukaone hilo eneo uliyotupatia, ee Bwana. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa wingu la uwepo wako mahali hapa. Asante kwa uwepo wako, ee Bwana. Asante kwa moyo wako uliotufunika kila mmoja jioni ya leo. Na tunasema asante kwa ajili ya maneno yako uliyosema na wana wako. Na mimi nasema asante kwa ajili ya kila moyo uliyosikia haya maneno. Kwa damu ya Yesu tunaachilia muhuri ndani ya moyo wa kila mmoja aliyesikia. Kwa damu ya Yesu, shetani na malaika zake hamna nafasi ya kuchukua hata herufi ya maneno yaliyoanguka. Kwa damu ya Yesu maneno haya mezani watu na nikiharibu kila silaha iliyo kinyume nasi kwa damu ya Yesu, ya kimwili au ya kiroho, ninaiharibu sawasawa na neno lako linalosema hakuna silaha itakayofanyika kinyume nasi itakayofanikiwa, na kila ulimi utakaoamka hukumuni tutahukumu kwa mkosa. Ninahukumu kila ulimi ambao uko kinyume na kila kinachotuhusu na kazi zetu na mali zetu na kila kitu. Tunaharibu kila silaha ya kimwili au ya kiroho popote kutaka kutengenezwa angani, ardhini na nchi kavu na chini ya maji. Kwa damu ya Yesu walinde watu wako, ee Bwana, wanapoondoka. Tunawafunika kwa damu yako, ee Bwana. Ninanyunyiza damu ya Yesu kila miguu yao itakapokanyaga. Kwa damu ya Yesu nikiharibu kila mitego ya yule malaika anayeenda mbele akitangulia watu wako, akatutangulie, ee Bwana, funika vyombo vyetu vya usafiri, ukawafikishe salama, ee Bwana. Nami ninaomba kwa ajili ya upako wa furaha na amani na upendo ukae juu ya utosi wa vichwa vyao, ee Bwana, kwenye mapaji ya uso wao, kila wanapokanyaga, ee Bwana, furaha yako na amani yako ikatawale.